Ni kuwa na vipele, kutokwa damu, kuharisha na kadhalika na kadhalika.
Hivyo basi kama mi bodaboda, mwendesha bodaboda, nikibaini kumuona mtu niliyembeba akiwa na ugonjwa au akiwa na dalili zote zinazoonyesha kwamba ni Ebola, inabidi nikimshusha au hata kama nitakuwa naye niende kutoa taarifa kwenye vituo vya afya, ili nione kama naweza tukakombaini na kutokomeza huu ugonjwa wa Ebola.
Tokea Bunazi Center. Okay, tuombe tutajie dalili ya mwisho aliyoitaja huyu bwana katika dalili ambazo ni hatarishi kwenye ugonjwa huu wa Ebola. Dalili aliyetaja ya mwisho tokwa ni kuharisha. Amepata, amekosa? Sijui kama nimesema kuharisha. Hajasema kuharisha, si ndio? Akae hapa. Okay, atusubiri. Msiondoke, msiondoke. Watendaji lakini.
Hapa leo tuko wilaya ya Misenyi na bado tuko mkoa wa Kagera, na tuko mkoa wa Kagera kwa sababu tu ya kwamba mkoa wa Kagera umepatikana kwa asilimia kubwa sana na nchi jirani ambayo tayari imepata maambukizi. Lakini tunawafuata wananchi mahali ambapo wanafanya shughuli zao, na hapa tuko kwenye soko la Bunazi na tumeongea na wananchi ambao wanafanya biashara zao hapa, lakini pia tumetumia matukio mbalimbali. Tumekuta kuna tukio la kijamii pale walikuwa wanaangalia, kwa hiyo tukatumia tukio hilo kwa sababu lilikuwa limewaleta wananchi wengi, tukaanza kuwapa elimu, lakini tumewagawia vifaa mbalimbali kama bodaboda hawa tumewapa reflectors, tumewapa zile message ndogo ndogo ambazo wanaweza wakazitumia kusambaza ujumbe, tumewapa pia flash ili waweze kuweka ule mziki unakuwa na ujumbe ndani yake. Lakini pia tumepita kwenye maeneo ambayo wananchi wanafikia, wageni wanafikia, na wageni wengine wanatoka nje ya nchi au nchi jirani, ambapo tumewapa elimu wale ambao ni wapokea wageni au pale mahali pa mapokezi kwa wageni. Tumezungumza nao umuhimu wa kuweka sehemu ya kunawa kabla watu hawajaingia kwenye hoteli au hawajaingia kwenye sehemu za kulala, lakini pia wakiwa wako pale waweze kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu za kujikinga na ugonjwa wa Ebola. Lakini kwa sababu wanapokea wageni mbalimbali, tumewaeleza pia dalili za Ebola ili wakimuona mwananchi mwenye dalili hizo katika hizi nyumba za wageni, basi waweze kutoa taarifa katika serikali ambayo iko jirani nao. Lakini tumewapa pia namba ya simu ambayo inapatikana nchi nzima, ukiamua kuitumia ni 199. Wakipiga simu sisi tutawasiliana na uongozi wa mkoa au halmashauri ili waweze kufuatilia na kuweza kutoa huduma ambayo inatakiwa. Kwa hiyo bado tunaendelea na kutoa elimu, na hili zoezi lipo nchi nzima. Ni kwamba tu leo tuko hapa Kagera, tutaendelea kutoa elimu katika maeneo mbalimbali na kuwahusisha makundi mbalimbali kama viongozi wetu walivyokuwa wamesema. Katibu mkuu pia amefika hapa mwenyewe, Mheshimiwa Waziri wa Afya amefika hapa mwenyewe, Mkurugenzi wa Kinga amefika hapa yeye mwenyewe, na wote hawa wameacha maagizo mbalimbali, na sisi watendaji tumebaki hapa kuendelea kutoa elimu. Kweli tumekuta wenzetu tayari wanafanya kazi kubwa sana, lakini siku mbili ambazo tumetembelea watu walikuwa, unasikia wengine wanasema kwamba mimi nilikuwa sijui kwamba kuna Ebola hata nchi jirani. Lakini kwa kweli sasa hivi tunaona mwitikio ni mkubwa, na wakati mwingine hayo magari yetu ya matangazo kwa sababu tumeyaandika, likifika tu wananchi wanaacha shughuli zao wanafuata lile gari kwa ajili ya kusikia ujumbe. Mmeona tulikuwa tunajaribu kugawa vipeperushi, vilikuwa vinagombewa na wananchi, na yote hiyo ilikuwa ni kutaka ujumbe. Tulikuwa tunagawa hizi reflector, bodaboda wengi wametuomba hizo flash, walikuwa wanatuomba hivyo vipeperushi, wanaomba hizo reflector. Lakini mwanzoni tulipokuwa tunakuja na hivyo vitu, walikuwa wanakaa tu kama vile wanatushangaa, wanaangalia ni kitu gani. Kwa mimi naona kwamba kuna mwitikio mkubwa, wananchi wana kiu ya kutaka kujua zaidi kuhusiana na Ebola. Of course wengine wanasema mbona nguvu kubwa sana mnaweka au kuna mgonjwa. Naomba niwaambie Watanzania kwamba hadi sasa Tanzania ni salama, hatuna mgonjwa, lakini nguvu kubwa tunaiweka ili tuhakikishe kwamba Tanzania inabaki salama.